Wizara tuipambe, waziri tumpambe, tumpe upendo azidi kutupa neema. Msingi tujenge na tusisimame, twende tujipende pende, michezo iwe salama. Tumepata nafuu, muda ndo huu, kipi unachongojea? Wa chini awe juu, kila mtu tumuombe. Mheshimiwa Tabia.
Kwa hiyo kazi zote zinapokuja za production zinaanza.
Jamani, habari zenu za kazi, mnaendeleaje? Asante sana. Maelezo mengine kwa maana ya kazi ambazo zinatokea hususan kipindi hichi na nini, hali ikoje?
Kwa sasa hivi kipindi cha January tuko busy kidogo kwa sababu ndio mwanzo wa mwaka na wateja wetu wengi wanakuwa wanapokea kazi za kalenda, wanataka kufanya diary na mambo mengine mengi, na hasa ukiangalia kwenye maonyesho sasa hivi wanatoa products nyingi, wanakuja kufanyisha flyers na banners. Kwa hiyo kazi zote hapa tunazifanya na baadaye tukimaliza tunakuja kufanya delivery.
Mshapokea wapi na wapi hizo oda ambazo zinawafanya muwe busy za kutoka wapi na wapi?
Tumepokea kwenye taasisi nyingi zikiwemo ZUA, ZSSF, wapo shirika la bima pia wameleta na nyingine nyingi.
Kalenda ya serikali?
Kalenda ya serikali tayari pia imeshatoka.
Okay.
Iko hapa.
Naomba kuiona.
Hii hapa tumeweka pamoja kwenye stand yake. Na hizi hapa tayari
Zimeshakuwa distributed.
Ndio tayari wameshakuja kuchukua sababu hizi ni za kuuza.
Okay. Ambazo mnauza wapi na wapi?
Taasisi zote za serikali ambazo wanapokea kwa request wanakuja kuchukua wanaziuza.
Okay, mpaka watume request.
Yeah.
Hapa ikitoka kwenye design inaingia kwenye plate, ikitoka plate hapa inaingia katika process yake hapo ya kuisafisha. Ikitoka hapo automatically inaingia humu, na hapo ikitoka inakuwa iko plate kamili kwa ajili ya kuchapa.
Na ni moja tu kama ilivyo,
CTP tuna hii na tuna nyingine pale.
ambayo kwa mahitaji yetu zinatosheleza
Kwa sasa hivi zinatosheleza.
kwa sasa hivi. Kwa baadaye,
Baadaye itabidi iongezeke kubwa zaidi itakapopatikana mtambo mwingine mkubwa.
wakati gani? Wakati gani?
Baada ya tutaongea kuhusu mtambo kuja, tutakueleza kuhusu mahitaji ya mtambo mkubwa.
Kwa sasa hivi iliharibika mashine gani? Kwa hiyo kuna mashine za reserve. Kuna reserve machine iko wapi?
Ipo huko mbele bado hajaja. Huu nao ni kama ule wa rangi nyeupe, lakini sasa huu ni wa rangi nyingi. Kuna spare tunasubiri na fundi kutoka Japan, lakini kutokana na hali ya corona ameshindwa kuja, lakini bado tunamsubiria atakuja kurekebisha. Hapa hii ni mitambo ya offset digital ambayo pia inachapa, lakini size yake inakuwa ni A3. Haichapi size kubwa kama ile nyingine ambayo tumeiona kule. Hii inachapa A3, lakini nayo inakuwa ni high quality. Na huu
Okay. Ile picha ya Mheshimiwa Rais ambayo inatakiwa ikae uwanja wa Amani ishakamilika?
ile bango,
Ile bango ile ya kuweka pale stadium
kuna bango nilisikia linatengenezwa la Amani,
limeshakamilika?
lakini ishakamilika.
Unafikiri? Huna uhakika?
Kama ndio hilo tunalozungumzia.
Ulizia basi angalau nikiondoka hapa tupate hiyo jawabu.
Sawa.
Sawa. Ehe.
Na huu pia umeona mlango umefungwa, ni security room ambapo kazi za confidential zinachapwa humu ndani. Access inakuwa ni limited kwa watu wachache.
Okay, sawa. Kwa hiyo mashine ziko vizuri, hazina changamoto yoyote na zinafanya kazi kwa spidi kama inayotakiwa.
Hizi ziko vizuri kwa sasa hivi, hapana. Ndio.
Okay, fine. Inaonekana huna changamoto mzee.
Hapa yametoka madaftari 4 yashakatwa tayari.
Alafu hapa ndo mnachora sijui
Hapa inachorwa pale.
ambavyo hivi vitabu hivi vinauzwa.
Hivi tunatengeneza madaftari kwa ajili ya skuli za serikali na nafikiri tutaanza pia kuuza katika,
Madaftari hamjaanza kuuza.
lakini mtambo na
Hebu naomba kuona huko. Mnahisi kwa afya zenu iko sawa? Maanake naona ni iko very near na maeneo yenu.
ipo karibu na jengo kweli.
Hakuna eneo jingine huku mkasogeza kidogo.
Tuko mwisho hapo, mwisho wetu pale kiwanda chetu cha zamani
Lakini this time mmechoma hapa.
tulichoma hapo kwa sababu hizi haziruhusiwi kutoka nje.
Hata huku saa tena sitaki kwenda.
Hapa.
Tumekuja kuona mazingira yenu ya kazi na tumekuja kuona namna pia mnavyofanya kazi kwa lengo, nia na madhumuni ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kila idara inafanya kazi vizuri. Kwa hivyo nilikuwa natamani kusikia kutoka kwa wafanyakazi kama wana changamoto yoyote, kama kuna chochote, ndio nimekuja nataka kusikiliza ili tuweze kuona namna ya kuyafanya kazi kwa lengo la kuboresha. Na kama hakuna changamoto hata moja, pia niko tayari kusikia kutoka kwenu ili niweze nikaendelee na majukumu mengine.
Posho la mazingira magumu na posho la mazingira hatarishi hatuna, hatuna kabisa. Kuna kipindi tuliombewa posho, lakini tukaambiwa tusubiri marekebisho ya mshahara mpya utakapokuja. Kwa hiyo mshahara wa marekebisho ya mshahara mpya ulipokuja, yani haujaja kabisa kutokana na ile corona ile. Kwa hiyo haujaja kabisa. Kwa hiyo hivi sasa hivi tumepeleka barua nyingine ya kuomba kuingiziwa posho la mazingira hatarishi na mazingira magumu, lakini changamoto kubwa ndio hiyo overtime. Tunawapa overtime wafanyakazi, zipo kama kawaida, ingawa hazitoki kawaida kutokana na fedha, lakini inapopatikana fedha tu inatoka overtime. Kwa hiyo tuna kawaida ya kusubiri kidogo kwa rekodi wafanyakazi, alafu wanasubiri kidogo, alafu tena baadaye overtime yao wanapatiwa. Lakini changamoto yetu kubwa mheshimiwa ni hilo posho la mazingira magumu pamoja na mazingira hatarishi. Tunakuomba mheshimiwa kwa hilo.
Na posho zile za likizo nini zote wanapata vizuri.
Za likizo zipo kama kawaida, wanapata kama kawaida. Ikitokea pesa ipo wanapewa kabla hawajaenda likizo, lakini ikitokezea pesa labda pengine hatuna kidogo, wanaambiwa wastahamili, baadaye wanakuja kupewa pesa yao. Ndio hivyo mheshimiwa.
Kwenye hili una further explanation?
Hiyo kwenye swala la posho ni kweli kwamba tunaendelea kulifuatilia na kwa muda mrefu ambalo limekuwa likiombwa tangu kabla hata uongozi wa mwaka huu haujaingia. Kwa hiyo sisi zaidi tulichokuwa tunaomba ni kwamba kwa sababu wafanyakazi wetu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, wakati mwingine wanafanya kazi usiku, inabidi mwingine wanakuja mpaka asubuhi wanakaa, lakini ile posho kama mfanyakazi kuwa motivated kufanya kazi, tungeomba tusaidiwe iwe posho ili waweze kupatiwa.
Kwa hiyo ni posho tu ya mazingira magumu huwa haitoki, lakini all in all kwa maana ya mashine zao za kufanyia kazi nini hapa ziko vizuri, kila kitu wanacho.
Ya, kila mashine ambazo ziko ndani zote zinaendelea kufanya kazi, lakini kwa sababu tunaendelea kufanya mageuzi ya kiwanda, tunahitaji zaidi mitambo kuwekeza, especially kwenye mitambo ile mikubwa pamoja na mitambo ya promotional items. Okay, kwa hiyo hiyo tunaiweka katika plani yetu ambayo pia tunaweza baadaye tukawa tukipata pesa au serikali iweze kusaidia tuweze kununua mitambo mingine mipya kwa ajili ya uchapishaji.
Okay.
Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo mitambo.
Mimi nataka, okay, sawa. Nataka niulize, tunapofanya hizi kazi material ile process ya kuchukua material mnafanya vipi?
Ndio.
Mnachukua wapi kwa ajili ya tenda?
Kwa sasa okay, kuna process za tenda ambazo zinafanyika kwenye kupata material, na pia kwa sasa hivi kwa sababu kuna wasambazaji wa mitambo ambao wako Dar es Salaam ambao ni authorized agent. Kwa hiyo tunachukua Dar, tunaleta hapa, tunanunua material zote, yani kama chemicals pamoja na karatasi, tunaziimport kutoka Dar na kuja kuzalisha hapa. Lakini pia ndio, lakini pia sasa hivi pia tuna mchakato wa kupata mtaji kwa ajili ya kuagiza bidhaa nje ili tuweze kuzipata kwa urahisi zaidi.
Mnachukua Dar es Salaam. Asante.
Asante.
Na mkurugenzi anarudi lini?
Tunamtegemea hapa Jumatatu kuripoti. Leo anarudi leo jioni, lakini ataripoti hapa Jumatatu.
Naomba mkurugenzi Jumatatu mapema asubuhi afike ofisini kwangu, na atakapokuja aje na mambo yafuatayo.
Sawa, inshallah. Okay.
Kwanza aje na idadi ya watumishi wake wote wako wangapi, na mrundikano wa madeni, kama kuna madeni ya likizo, kama kuna madeni ya hiyo posho, mazingira magumu, yani nani ana gap gani, nani ana gap gani. Aje na maelezo ya kutosha, sababu lengo ni kuangalia maslahi ya wafanyakazi.
Sawa. Ndio, sawa sawa.
Lakini pia nataka aje na list kamili ya mashine zilizopo na uwezo wa kufanya hizo kazi ili tuweze kujua, kwa sababu kama unavyosema napendekeza kuwa na mashine nyingine, lakini at least tujue kwa nini.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunataka tuone namna ya kuboresha hili shirika kwa pamoja.
Sawa.
Lakini pia nataka majibu ya hiyo picha au bango ambayo ilitakiwa kubandikwa Amani, na kama iko tayari pia nataka hiyo ripoti nipate Jumatatu.
Ndio. Tayari imeshawasilishwa kwa mujibu wa maelezo, tayari wameshawasilisha kwa wahusika na wao wameeleza kwamba wao watachukua initiative wenyewe kulibandika pale juu. Kwa hiyo ile kazi ya kubandika juu ilikuwa sio ya wakala. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kuchapisha na kuweka sawa, lakini tayari imeshawasilishwa huko uwanja wa Amani ambao wanatakiwa
Kutengeneza uko wapi?
Pana masherehe na mapambo.
mashariki ni sherehe na mapambo walivyokwenda, si ndio?
Kwa hiyo bango limeshaenda sherehe na mapambo, bado kubandikwa, right?
Ndio. Bado kubandika. Na kubandika walisema wanachukua wenyewe hiyo kazi ya kubandika.
Sawa. Asante sana, namuomba sana mkurugenzi Jumatatu ofisini.
Nashukuru. Sawa, inshallah.
Jamani, nawashukuruni wote na kutakieni kazi njema.
Asante.
Kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya watendaji kwamba ni eneo kidogo ambalo wafanyakazi wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Sasa kama wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, lazima kama wizara tuweze kuona namna gani tunawasaidia au hatua gani tutaweza kuzichukua ili tuweze kuwasaidia wafanyakazi wetu wafanye kazi vizuri na kazi zetu ziende vizuri, kwa sababu kazi za uchapishaji ni kazi ambazo zinahitaji umakini mkubwa sana. Sasa kama kazi ya uchapishaji mtu anafanya kwenye mazingira magumu, inaweza isitoke kazi nzuri na hatimaye ikapelekea kukosa pengine tenda na vitu vingine. Sasa tutakuwa tunakosa ule uzalishaji na hatimaye tutakosa mapato kama serikali. Kwa hivyo nimetoa kubwa agizo hilo, na mengine ya kiuongozi na kiutendaji, mimi kama waziri nitakapokuwa na mkurugenzi nitaona namna gani ya kumwelekeza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.